Upande wa vyeo kutambulisha huwa kunakuwa kuna changamoto. Sasa naomba nisifanye chochote hapo, niko na mwenyeji wetu atajitambulisha, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa COPRO Esther Kinyaga. Mimi ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Karibuni sana. Leo tutajifunza mambo mengi sana kuhusu zimamoto. Kama tunavyojua, watu wengi wanajua kazi ya zimamoto ni kuzima moto tu, lakini la hasha, zimamoto tuna kazi nyingi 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 sana, ikiwemo pamoja na kuokoa maisha ya watu na mali zao.
Hapo kwenye uokozi hapo ndio ambapo tunataka tuzungumze zaidi, kwa sababu pamekuwa pana changamoto sana. Watu wengi wanafahamu kazi za jeshi la zimamoto na uokoaji ni kuzima tu moto, na ndio maana hata kwenye utambulisho watu wengi huwa wanaishia kusema jeshi la zimamoto, ile uokoaji wanaisahau sana. Lakini pia tutatamani tufahamu changamoto ambazo ninyi mmekuwa mkikabiliana nazo huko barabarani pamoja na maeneo mengine, kwa sababu si mara kwanza kusikia wananchi wakilalamika, bwana, toka tumetoa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji wamechelewa kufika, juu kuna moja mbili tatu, wamekuja bila maji, wamekuja bila nini, lakini kuna kazi kubwa sana ambayo inafanyika, watu hawaifahamu. Hiyo tutajikita zaidi kuifahamu leo.
Zimamoto sio kuzima moto tu. Kazi yetu sisi tunafanya kuokoa maisha na mali. Tunapozungumzia mali ni kama kuna ajali imetokea. Tunapozungumzia maisha ni kama vile ajali imetokea, tunaenda kuokoa maisha. Mafuriko yametokea, tunaenda kuokoa pale watu. Umenielewa? Tunapozungumzia mali ni kama jengo linaungua, gari linaungua, pale tunaenda kuokoa mali ya mtu. Lakini vile vile pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya kazi ya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika maeneo tunayoishi au maeneo ya biashara. Kwa kazi yetu sio tu kuzima moto au kuokoa maisha, pia tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto.
Sawa, kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto ni zipi hizo?
Kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, tunakuja kulikagua jengo lako. Je, ili jengo limekidhi vigezo vya kuwa jengo kwa ajili ya matumizi? Kwa mfano, mtu anajenga nyumba au ofisi, katika geti lake anaweka ile cap ambayo ni kizuizi au ni kikwazo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji endapo wanakuja kufanya maokozi. Maana gari yetu ni refu kama unavyojua, lije lifike pale getini lizuilike. Kwa mpaka tuanze kubomoa ile cap tuje kuingia, tayari mali zinateketea. Ndio maana tunafanya ukaguzi wa hizo kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Je, ni rafiki?
91.
Ile ramani inakaguliwa kwamba hiki kitu kinastahili kuwepo au hiki kitu hakistahili kuwepo. Kwa ndio maana tunawashauri ramani zote zije Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya ukaguzi.
Sawa sawa, huyo ni COPRO Esther Kinyaga. Kwa nini msikilizaji anauliza kwa nini wanapokuwa wanapiga simu jeshi la zimamoto na uokoaji mwaye eneo la tukio, kuna wakati huwa mnakuwa mnachelewa. Ipi sababu ambayo inasababisha? Tujibu hilo swali kwa ufupi, tuende break kidogo, alafu tutarejea, lakini kuna maswali ambayo pia yanaulizwa studio na sisi tutakuwa tunauliza hapa.
Okay. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatuchelewi kwenye tukio hata siku moja. Askari wa zimamoto wapo standby masaa 24. Tunaenda kwenye tukio kulingana na uharaka wa taarifa. Yaani tukipata taarifa muda huo huo tunaenda. Lakini watu wamekuwa na kasumba, wanapambana wao na lile janga ambalo lipo. Baadaye likiwashinda ndipo wanatoa taarifa zimamoto. Na mara kadhaa imekuwa watu wana ile hali wanajiselfie, wanatuma kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa yule mtu ambaye amefungua WhatsApp akaona lile tukio ndo anatoa taarifa zimamoto kwamba eneo fulani kuna 1 2 3, ndipo askari wanaenda, lakini kwa kuchelewa. Kutokana na nini? Tumechelewa kupata taarifa, ila kama tunawahi kupata taarifa na sisi tunawahi kufika kwenye tukio.
Naomba ujitambulishe mwenyewe. Karibu sana. Hii ni Checkpoint na tunashukuru sana kwa kutukaribisha hapa kikosini kwenu. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naitwa Gervas Fungamari, ni operation kamanda wa mkoa wa Mbeya, lakini pia ni staff officer wa mkoa huu wa Mbeya.
Kwa kwanza umesikia swali kutoka kwa msikilizaji, tuanzie hapa alafu tuendelee na mazungumzo yetu.
Asante. Swali nimesikia. Swali limeulizwa na msikilizaji wetu ndugu Tito kutoka Chunya. Yeye anasema sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo tu katika mikoa, katika level ya mikoa. Napenda kutumia nafasi hii na fursa hii kuhabarisha umma wa ndugu zetu wa Mbeya kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tupo pia na wilayani. Tuna kituo chetu pale wilayani Chunya na pia tuna askari pale wapo, lakini pia tunao askari na gari lipo wilaya ya Kyela, lakini pia tuna gari na askari wilaya ya Rungwe, lakini pia tuna askari wetu wilaya ya Mbarali. Kwa hiyo ni watoe shaka na hofu wananchi wote kwamba hata katika wilaya zetu zote tunazo huduma za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Wengi wanafahamu jeshi la zimamoto, lakini uokoaji watu wengi wamekuwa hawaisemi sana. Unakuta mwingine anasema bana, jeshi la zimamoto, jeshi la zimamoto, lakini masuala ya uokoaji ni kama yako nyuma sana. Kwa nini na ni shughuli gani za uokoaji ambazo ninyi jeshi la zimamoto na uokoaji mnafanya?
Ni kweli ndugu mtangazaji, unachoongea ni kweli. Dhana ya watu wengi na Watanzania wengi na wananchi wengi kwa ujumla kwamba wanajua zimamoto kazi yetu ni kuzima tu moto, lakini sisi kazi yetu ni mtambuka, kama vile ambavyo jina letu ambalo tumetamka jina letu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Maana ya uokoaji ni kwamba sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashughulika kwenye matukio yote ya ajali, ajali zote ambazo zinazotokea, ziwe ajali za majini, ziwe ajali za barabarani, ziwe ajali mtoto ama mtu ametumbukia kwenye mshimo, sisi tunashiriki. Lakini pia hata kwenye migodi huko, kwa maana ya Chunya. Chunya ni kama wiki tatu nyuma tulipata tukio kwamba kuna watu walifukiwa na kifusi kwenye mgodi. Askari wetu waliopo wilaya ya Chunya walifika eneo la tukio baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema, na tulifika na tuliwaokoa wale wahanga, lakini bahati mbaya sana walikuwa wameshafariki. Lakini ni juzi tu, kama ndugu mtangazaji unafuatilia, naamini kama na wananchi wa mkoa wetu wa Mbeya wanafuatilia, maeneo ya Inyala ilitokea ajali pale ya malori kugongana, malori takriban 4 hivi yalihusika katika ajali ile, na moja ya lori, dereva wa lori alibanwa, wale wananchi wa eneo lile walijitahidi kumtoa lakini ilishindikana. Lakini baadaye walijiongeza na kupiga namba yetu 114 na sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika, na mimi mwenyewe kama operation commander nilifika eneo la tukio, tulimnasua yule mhanga, lakini bahati mbaya sana sababu alikuwa amebanwa na muda mrefu na maumivu ya nini, basi alikuwa amepoteza maisha. Lakini tulifika tulimtoa. Na katika tukio lile pia kulikuwa na barabara imefungwa, maana yake ni kwamba magari yalishindwa kupita, na katika tukio lile tulikuwa na wenzetu jeshi la polisi. Kwa hiyo tulifanya jitihada pale na wenzetu jeshi la polisi kuyanasua yale magari, kwa maana kuweka pembeni, na baadaye tulifanya jinsi pale, kwa sababu ile barabara pia ilikuwa imemwagikia mafuta. Kwa hiyo kama unavyojua kama mafuta yanasababisha magari kuteleza. Lakini sisi jeshi la zimamoto na uokoaji tulifanya jinsi pale kuondoa yale mafuta barabarani, na hatimaye huduma za barabara ile na wasafiri waliweza kupita. Nadhani ndugu watangazaji na raia amini na wananchi wa mkoa wa Mbeya walishuhudia ile tukio na walipata zile taarifa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo sisi tunashiriki, lakini sio hilo tu, hata pia mama mjamzito, kama inatokea nyumbani kuna mama mjamzito anaweza kutupigia sisi jeshi la zimamoto na uokoaji, pia tunaweza pia kufika pia kutoa huduma hizo kwa maana kumchukua na kumpeleka hospitali ili aendelee kupata matibabu zaidi, lakini pia na huduma zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio dhana kubwa ya jeshi la zimamoto na uokoaji.
Tuzungumze hapo kidogo kwenye mama mjamzito, na mimi hili ni jambo geni sana. Kwa nini mama mjamzito anaweza kuomba msaada jeshi la zimamoto na
Ni kweli jeshi la zimamoto na uokoaji, sisi tunadili sana na jamii at large, kwa maana sisi tunaokoa maisha na mali. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda mama pale yuko nyumbani lakini hana msaada, mume wake hayupo, gari ipo lakini imepaki, haina dereva, yupo pale na mtoto. Mtoto anaweza tu akachukua simu akakumbuka namba 114 akatupigia sisi tukaenda kumsaidia.
mkaenda kumsaidia pale ambapo yupo hana msaada? Resta, zingatia, hana msaada. Sasa kuna swali liliuliza pale awali na COPRO Esther Kinyaga akajaribu kujibu kwa nini huwa mnachelewa kufika maeneo ya matukio kama hivyo, mmepewa taarifa mnajikuta mnachelewa kufika. Hebu tupe mkazo hapa.
Sasa ndugu mtangazaji na wewe muuliza swali, ambacho kinatokea ni kwamba taarifa zinachelewa kutufikia katika kituo chetu cha habari, kwa maana jeshi la zimamoto na uokoaji tunacho chumba maalum ambacho simu zote zikipigwa ndio zinafika pale. Kwa yule mtu wetu wa chumba cha habari anatoa taarifa kwamba kuna tukio sasa kwa yule mchaji ambaye yupo kwa haraka sana. Baada ya kupata tukio, ndani ya dakika 2 tunakuwa tushaondoka kituoni ili kuelekea eneo la tukio. Sasa ambacho kinatokea, watu wengi wanachelewa kutupigia simu kutoa taarifa, na simu nyingi sana ukifuatilia utafiti ambao tumefanya huwa zinapigwa sio na yule mhanga ambaye analia tukio. Tunapigiwa hizo simu na mtu wa nje wa pembeni, labda mtu alikuwa anapita ama labda jirani ndio anaona tukio ndio anapiga simu kwa sisi jeshi la zimamoto na uokoaji. Lakini pia kuna wengine pia wanachanganya, baadaye ya kutupigia simu sisi moja kwa moja, basi wanaanza kupigia aidha ndugu zao walioko katika vyombo vingine vya.
Au wengine wanapiga simu polisi.
Yes, sahihi kabisa, ndicho hicho ambacho nilichokuwa namaanisha kwamba wanapiga simu polisi. Sasa wakipiga simu polisi na namba, kuna baadhi ya wananchi tunashukuru wana namba za wenzetu wa polisi, kwa maana unakuta mtu labda namba ya RPC, labda ana namba ya DTO, anampigia, akishampigia DTO ama RPC ama yeyote ambaye yuko katika jeshi la polisi, anatupigia sisi sasa zimamoto, na sisi sasa tunafuatilia hiyo tukio. Kwa hiyo kwa mustaza huo unaona kwamba kunakuwa ni delay, sababu simu inapiga sehemu nyingine mpaka tufike sisi, kidogo inakuwa kuna kuchelewa katikati.
Sasa wananchi wamekuwa wana malalamiko kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini ninyi pia kuna baadhi ya mambo ambayo mnawalalamikia wananchi ambazo ninyi kwenu mnaziona kama ni changamoto ambazo mnazipata wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu.
Kuna baadhi ya wananchi wanachezea namba zetu hii ya dharura, kwa maana namba 114, unakuta mwananchi anapiga simu kwamba kuna moto Itua, au anakwambia bana, hapa Itua maeneo ya Iwambi kuna ajali. Sasa sisi tunatoka kituoni tunafika maeneo hayo tunakuta hakuna tukio. Kwa hiyo hii sasa inasababisha, cha kwanza inasababisha ni hatari, kwa sababu gari yetu tunakimbia sana, sababu tunayo tukio. Sisi hatukuuzii. Wewe ukishapiga tu simu sisi tunajua kama hii ni tukio kweli la kweli. Kwa hiyo lazima tukimbie eneo la tukio, kwani tukiwa na ving'ola tunakimbia kwa spidi sana. Sasa huko barabarani changamoto ni nyingi, kama unajua mkoa wetu wa Mbeya changamoto zipo kubwa, kuna bodaboda, kuna bajaji na magari pia. Kwa hiyo inakuwa ni riski kubwa sana.